Vitu vyangu.
Ah, kamata hii hapa.
Sasa mpa. Mwekundu mwe. Mwekundu mwe. Ah! Mwanangu wewe unatisha.
Hii hapo mimi najua kwamba itakusave.
Kabisa ndugu yangu.
Eh.
Yaani leo ndugu yangu lilo linaisha jambo hilo.
Eh, na hapo hiyo tu.
Ndugu yangu hilo kwanza usiongee sana.
Ukikamilisha jambo, najua unanijua.
Eh. Mwanangu.
Alafu kila kitu kikaa sawa utanipigia simu.
Ah.
Mimi nawahi kwa bro pale mara moja.
Fresh. Hii namba ndio nipigie mimi ndio kwako.
Eh, hiyo uhakika maana ile nyingine nini?
Ah.
Ile ilizingua. Sasa najua matukio kibao.
Napo. Poa mwanangu.
Watafutaji.
Gudi.
Mimi naingia kwa bro hapo mjomba.
Da, poa mwanangu. Mungu mkuu. Yaani kama kweli tajiri nani natamba naye? Mchana huu. Siamini.
Safi.
Mpangilie.
Poa mzima.
Mimi mzima sio wewe.
Poa.
Wapi tena huko?
Naenda nyumbani.
Ah.
Ila shemeji, nilikuwa na shida.
Ndio.
Yaani rafiki yako siku hizi yani simuelewi kabisa. Mara ya kwanza nilimwambia na shida na hela, akaniambia si kesho kutwa, akanizungusha zungusha tu. Mara ya pili nayo nikamwambia mimi nataka nije kwako leo, akaniambia sijui nini. Kwa hiyo mimi sijamuelewa shemeji yako. Hajanitumia message wala simu, simu zangu hanipokelei, kimya kabisa. Kwa hiyo mimi nashinda kumuelewa.
Ah, shemeji, kuhusu yule mshikaji, kusema kweli upo busy sasa hivi yani. Mimi mara ya mwisho nilikutana nao lini juzi kati tu. Umeona sisi yani siku mbili hizi sio kukutana nao kabisa. Kusema kweli upo busy. Sio kama kufanyia makusudi au nini. Hata simu hajawahi kunipigia na mimi pia nikimpigia simu simpate hivyo kama ulivyosema wewe.
Kweli shemeji?
Kweli kabisa sikudanganyi shemeji yangu, nikudanganya kwa sababu gani? Upo busy.
Sawa.
Safi, ukiwa unaelekea wapi huko?
Naenda nyumbani.
Ah, poa basi ngoja nifike basi hapo road hapo. Ah, poa. Sister, samahani kidogo.
Niambie.
Fresh. Habari yako?
Poa, kwema?
Kwema. Samahani, naweza kufahamu jina lako?
Niambie. Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuu.
Zuu. Okay, nimefurahi sana kukufahamu. Sasa Zuu, kuna kitu kimoja hivi, yani mimi kama nani hivi, yani kuna kitu nimeagizwa kuhusu wewe.
Umeagizwa kitu gani?
Kuna mshikaji wangu mmoja amekuona mtokea sana, amevutiwa sana wewe. Kwa hiyo anahitaji sana mkutane.
Ndio maana kuona ukiniona kila mtu unapenda kunishobokea kwa ajili ya hilo.
Ah, ndio, of course. Huyu mshikaji wangu sana. Alafu yani ana bidata sana kuhusu wewe.
Sasa mimi sitaki.
Ah, yani siwezi kufanya lolote kwa sababu hilo jukumu lako, lakini sasa sikia.
Nikikwambia sitaki utanifanyia nini?
Mimi niomba hata mkutane tu manake.
Basi sawa, nimekubali ombi lako.
Sasa ngoja nimpige simu basi hapa aje.
Sawa sawa.
Ah, poa.
Ila fanya haraka na chiwa nyumbani.
Ah, sawa.
Sija kanikuta mjomba hapa.
Eh, halo. Wewe Blaki. Wapi hiyo ndugu? Sasa mwanangu eh. Ah, mwanangu nimekutana nao demo, nishampanga kila kitu wewe tu manako. Njoo kuna mtu mkubwa hapa. Chapu. Sasa hivi manamaanisha manake. Okay, poa.
Kasemaje?
Anakuja sasa hivi hapo.
Ah, basi poa.
Msubiri kama dakika 2 kanatokea. Tunamjua tena mshikaji mwenyewe yani ana mapepe haya ile.
Unajua mjomba wangu alivyokuwa mkali, mimi namuogopa.
Poa.
Oh, Black Future.
Hapo yenyewe tu.
Inakuwaje mzee baba?
Hapo vipi yenyewe?
Da, fresh kama kawa.
Unyama kabisa.
Da, unyama mwanangu.
Ah, hapo yenyewe safi tu.
Da, mwanangu.
Ah, simu yako imenishtua kweli yani.
Nimekusubiri sana ndugu yangu yani. Ah. Ndio hivyo, poa sister. Penye ndio huyo hapa wewe. Wewe Black.
Ah, ndo huyo.
Poa.
Wewe tu hapa.
Uhakika mwenyewe.
Mwanangu mimi naingia sasa hivi.
Poa sister, vipi?
Poa, kwema. Poa.
Okay, sawa. Samahani kidogo hata kwa usumbufu.
Bila samahani.
Ah, ningependa hata kujua jina lako nini, si unajua
Naitwa Zuu.
Zuu. Wow, baby Zuu. Una jina zuri. Jina lako linafanana na wewe mwenyewe. Yaani mashallah. Okay, nisizungumze sana. Kiufupi moyo wangu umetokea kuvutiwa na wewe, umetokea kukupenda na kukubali. Ah, najikuta nakupenda, najikuta kila nikikutazama nazidi moyo nakwenda down, down, down.
Nimaliza kuongea.
Ukizungumzia kwenye kuongea najua sitomaliza. Nina vingi vya kukuambia.
Sijui nikwambie.
Bado sijakusifia.
Mimi sikupendi. Sikupendi na sikutaki.
Okay?
Cha pili, yaani moyo wangu hujavutiwa kuwa na wewe. Unavyojiangalia juu mpaka chini, unaweza kuishi na mimi mtu akishua.
Kitu sio kijua. Ukizungumzia kwenye watoto wa kishua, mimi kwetu kuna pesa. Umeelewa? Ukizungumzia masuala ya pesa, si pesa tunachezea. Sawa. Yaani ukizungumzia kwenye masuala ya pesa, si pesa tunachezea. Umeelewa?
Mapenzi sio pesa, mapenzi hisia.
Okay, fine. Sawa, mapenzi hisia. Na ndio maana hata nilivyokuja kwako mimi sijataka nionekane kwamba mtu mwenye pesa. Umeelewa? Nimekuja tu kawaida, umeelewa? Kwa sababu naamini mapenzi yanatokea kwenye wakati wowote, haijalishi kwenye kipindi gani. Sawa? Kwa hiyo na ndio maana kama hivyo nilivyokuelekeza, moyo wangu ushatokea kukupenda. Kama utojali, umeelewa? Unaweza ukazielewa kwa hizi hisia zangu, please nakuomba. Umeelewa?
Ningejua kama ni chao upumbavu wako hata nisingekuja kusimama hapa nikaongea na wewe upumbavu wako.
Okay?
Nikome tangu kisuni ukija kuniona. Haya masaa mapenzi kwenu sio kwangu. Sina hela, mimi mwanafunzi nasoma.
तुझे बेइंतहा प्यार दूं, सारी हदें मेरी अब मैंने तोड़ दी, देखकर मुझे पता आवारगी बन गए, हाँ हंसी बन गए, हाँ नमी।
Sister, samahani. Ndugu yangu, afadhali nimekuona kia Mungu. Fagio, nikwambie kitu haki ya Mungu.
Ehe, niambie.
Yaani hivi huko nilikotoka mguu wote ni wa kwako haki ya Mungu.
Ehe.
Shoga yangu una moyo lakini nikwambie.
Moyo upo shoga yangu kama wote.
Kweli haki ya Mungu, sije ukazimia.
Nizimie nini tena?
Nakwambia shoga yangu, huko nilikotoka nilikuwa natoka zangu matembezi, sawa?
Ehe.
Lakini kwenye pita pita zangu si nikamkuta yule bwana wako.
Black Future.
Ndio huyo huyo.
Ehe, niambie.
Nikamkuta nakwambia kasimama na demu mtoto, nakwambia mtoto anawaka.
Nini?
Habari ndio hiyo.
Na wewe mwanamke ni nani?
Mi huyo mwanamke haki ya Mungu hata simjui. Ni mgeni tu.
Twendeni huko, umemkuta wapi kwa?
Nimemkuta hapo kichochoroni nakwambia wamesimama wameshikana mikono. Huyo msichana ipo bonge mweupe kasuka.
Tumfateni. Yaani
Yaani huyo sio wa kumwacha. Tuondokeni.
tusipotezeni muda hapo, tumfate.
Twendeni.
Ehe, we dada wewe, uliokosa haya usiyejua vibaya. Kwa hiyo umepita mtaa mzima hujamwona mwanaume zaidi ya mwanaume wangu mimi eh? Eh? Sinakuuliza we dada. Hakuna wanaume kwa mtaani au?
Mumeo? Mumeo gani?
Mumeo gani unamuuliza, unamshangaa umjui?
Mbona sielewi vipi?
Huyo wewe ulikutana naye mkamnashikana sijui mnachumwana ndo huyo huyo ndo bwana wangu mwenzangu.
Mimi sikutana na bwana wako yoyote.
Au simi na bwana wangu yoyote. Huyo uliosimama naye bwana wa nani?
Basi sawa, nimeelewa, sitarudia tena.
Umeelewa wapi? Hata hujaelewa, unaonekana kiburi kama nini wewe.
Yaani mtaa umefika juzi tu mara ushaanza kujua mtaa mzima unachukua na mabwana za watu. Yaani hizi vinywele zako zitaving'oa hivi.
Kawajua wanaume watu na mji pia kaujua, kaufanya wake.
Yaani wewe. Hey.
Simwambia mnisamehe ila sitarudia tena lakini.
Utarudia tena makavu lazima tukwambie shoga.
Yaani na siku nyingine tukikukuta shoga. Sio hivi tena.
Hey, hey. Yaani umeingia namba mkenge kabisa hiyo. Mbona utautwala mwaka huu?
Yaani leo hujatukuta kwenye mudi yetu kabisa, tunakusamee. Upo? Yaani tunakusamee, sio kukuogopa.
Tunakusamee. Hatukuogopi maana yake tunakusamee. Kwa sababu mgeni hujalijua ili jiji. Ili jiji yani ukitafuta wadada nini ndo sisi hapa mamake.
Yaani uliza vizuri.
Akifika mwanamke sisi lazima tumkaribishe. Tunakushangaa unaingia kupwa kupwa. Yaani namba uliingia.
Basi sawa.
Hey, sijui kama utaweza kuisoma mwenzangu.
Basi sawa, mnisamehe.
Haya, safari njema.
Haya, nakwenda.
Mshikumuku huyu.
Mwanangu na mapenzi. Mapenzi yako madini mwanangu, tafute hela msela, umeelewa sijui. Hela ndio kila kitu mimi nakupangilia. Hizi naona mimi na focus kwenye hela tu, mipango zangu mimi hela tu. Habari za wanawake achana nazo. Sasa mimi nafeli wapi sasa?
Yaani leo utanipa ushauri mzuri kabisa, unaniambia
Yaani mapenzi kama mapenzi, umeelewa sijui. Utapoteza mfumo wa kimaisha, mimi nakupanga. Kupenda nishapenda nishaachwa, ndio maana natafuta pesa. Swali mwanangu, pesa unazo? Yaani ukiwa na pesa ndio kila kitu.
Future mpenzi. Future.
Oh, vipi hapo? Ah. Ndiyo. Mzima?
Mbona simu zangu nipokee?
Ah. Hey, niko busy kinoma noma. Unajua busy? Yaani hapa bro kaagiza mzigo kutoka Dar es Salaam, umeelewa? Afu mimi ndio issue zenyewe unajua ninasimamia pale. Eh, kwa hiyo niko busy hata simu yenyewe kushika ndo kama hivi yani. Sema hapo na hapo na wewe tu chap mara moja chap, afu nirudi kule maana kuna mzigo inabidi nikasubirie kwenye gari.
Ila leo mimi nilikuwa nataka nije kwako.
Nyumbani tena.
Ndio.
Tatizo kuna wageni. Mtaani kuna wageni.
Hata nyumbani tunaweza tukaenda.
Yaani pale unajua sitojenga heshima nzuri pale, kuna rafiki zake bro amefika pale afu ananiona mimi kama kijana wa ovyo namna hiyo, afu mimi nyumbani nini nina heshima zangu, kwa hiyo sometimes inakuwa sio sawa kabisa.
Tunaenda tu na unarudi mara moja.
Sawa, itakuwa sio heshima kwa sababu pale mimi ndo kama mwenyeji wao, bro mwenyewe namjua. Kwa hiyo wale itakiwa mimi niongea nao napigisha story. Sema tusiongee sana. Mimi kwako nitafika kesho. Kesho nitaingia mchana, maana usiku night mazingira fulani hivi. Kama unavyojua itakuwa sio heshima. Kwako mimi nitakuja mchana, tutamaliza kila kitu.
Sawa, iwe kweli basi.
Hilo limeisha, usiwaze wala nini.
Ah, maana nimekumiss kweli.
Poa. Ah, ondoa shaka hata mimi. Ndio hivyo. Ah, poa basi mimi kwa niingie hivi.